Hello, Shalom. I am Bishop Kandaguza. Let us share the word of God from the book of Revelation, chapter 20, verse 7. We can read together here. When the 1,000 years are over, Satan will be released from his prison and will go out to deceive the nations in the four corners of the earth, Gog and Magog, to gather them for the battle. In the number, they are like the sand on the seashore. They marched across the breadth of the earth and surrounded the camp of the God's people, the city he loves. But the fire came down from heaven and devoured them. And the devil who deceived them was thrown to the lake of burning sulfur. When the beast and the false prophet had been thrown, they will be tormented day and night forever and ever. I repeat, verse 10b. They will be tormented day and night forever and ever. Shalom. Nisome habari hizi kwa Kiswahili. Nisome habari hizi kwa Kiswahili kwa faida ya wengi. Nitasoma kama lilivyoandikwa neno la Mungu. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukasoka kutoka juu mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mwana, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Nao watateswa mchana na usiku hata miaka milele na milele. Shalom, mtumishi wa Mungu. Kwa ufupi sana naomba nizungumzie habari za majira na nyakati tuliyomo. Majira na nyakati tuliyomo ni majira ambayo kila mtu mwenye akili ambazo ziko sawa sawa anajionea. Na ndio maana kuna msemo wa Kiswahili kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Majira tuliyomo ni majira tete, majira ya kuogofya, ni majira ya mashaka sana. Ni majira ya mashaka kwa sababu siku zote waga anasema kwamba Roho wa Mungu amehama katika dunia. Roho wa Mungu anatoweka katika dunia.
Pole pole. Bwana Yesu alisema kwamba wadhani hapo ni amani na salama, mdhani hapo ni amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo. Kwa maandiko matakatifu haya, kitabu cha Ufunuo yanazungumzia habari za Gogu na Magogu. Nimesoma kwa Kiingereza ili kwa mtu ambaye anaweza asifahamu sana au kuelewa kwa habari za Kiswahili, basi kwa sehemu anaweza akachukua na kufuatilia kwenye Kiingereza. Ijapokuwa sitazungumza sana na kuhubiri kwa habari za Kiingereza, lakini angalau huyu mtu atakuwa mwenye kufuatilia atakuwa amejua tunasoma wapi na tunazungumzia habari zipi. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema kwa habari za vita ya Gogu na Magogu. Gogu na Magogu kimsingi unaelewa, lakini ni vita ambayo inatabiriwa sana katika maandiko matakatifu. Inatabiriwa kwenye kitabu cha Ufunuo, inatabiriwa pia kwenye kitabu cha Danieli hii vita, lakini katika maandiko matakatifu, katika vitabu mbalimbali, vita ya Gogu na Magogu inatabiriwa, inasemwa sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kwa hii vita kimsingi, Gogu ya Magogu ni vita ambayo itakusanya mataifa mbalimbali. Ni vita ya kuwahusisha mataifa mbalimbali, na mataifa hawa watakusanyika kufanya vita pamoja dhidi ya kile ambacho hawajakiamini au hawajakikubali. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa mataifa mbalimbali dhidi ya kile ambacho hawajakubaliana nacho. Lakini Gogu maana yake ni watu wengi, mataifa mengi yenye silaha za kivita za maangamizi, silaha kubwa nzito nzito, nyuklia za kila aina zimebebwa na hawa watu, ayo mataifa mbalimbali kwa ajili ya vita. Sasa vita hii ya Gogu na Magogu inazungumzwa sana katika unabii ya kwamba itakuwa ni vita ambayo ni ya kumkaribisha Masihi, ni ya kumkaribisha mwana wa Adamu, ni ya kumkaribisha Mesaya Yesu Kristo kabla hajakanyaga katika uso wa dunia, japokuwa hata kanyaga katika ardhi, namaanisha kabla hajaja katika dunia, hajaja, kabla hajarudi mara ya pili, hii vita itapigwa. Ndio maana nyakati hizi manabii mbalimbali wanafikiri labda ndivyo viashiria tulivyomo nyakati hizi. Kuna vita mbalimbali ya mataifa mbalimbali, kila kona kuna vita, kila kona, kila pembe kuna vita. Kwa hiyo ziko hisia za namna hiyo kwamba labda ni vita ya Gogu na Magogu inakaribia sasa, kwa sababu ukiangalia mataifa mbalimbali yanakusanyana katika vita. Kila taifa linaliangalia lenzake kwa jicho la vita. Kila mfalme anamtizama mfalme mwenzake kwa jicho la vita, jicho la vita. Ndugu anamwangalia ndugu kwa jicho la vita. Jirani anamwangalia jirani yake kwa jicho la vita. Rafiki anamwangalia rafiki yake kwa jicho la vita.
Mwanandoa anamwangalia mwanandoa mwenzake kwa jicho la vita. Ni nyakati ambazo dunia inakwenda kushuhudia matukio makubwa sana ya kinabii yaliyotabiriwa na mitume na manabii, wakati Yesu Kristo anakwenda kushuka katika dunia, kuja katika dunia hii na dunia kunjwa kunjwa. Kwa hiyo Gogu na Magogu ni kitu cha namna hiyo. Nikija katika mazingira yetu ya Tanzania, wewe Mtanzania mwenzangu, una haja ya kujiuliza mambo ya namna hii na yazungumza, anazungumza vitu gani hivi na nini? Kwa nini? Kwa sababu kila tukio unaliona, kama sio kuliona unalisikia. Roho iliyo katika taifa letu la Tanzania unaiona. Naposema kila anayemwangalia mwenzake anamwangalia kwa macho yasiyo mema, manake hakuna huruma tena katika taifa la Tanzania. Kimsingi si Tanzania tu, ni katika dunia, labda niseme hivyo, ni katika dunia. Kusema tukio yanayotokea unayaona, hayapo Tanzania tu, hayapo, ni katika mataifa mbalimbali. Narudia kusema kwamba Roho wa Mungu anazidi kutoweka katika dunia. Ndiyo matokeo ya nyakati hizi, ndiyo matokeo ya vita hii, ndiyo matokeo ya matokeo haya, ndiyo matokeo ya vurugu hizi, ndiyo matokeo ya mauaji, ndiyo matokeo ya matukio mengi. Gogu na Magogu i mlangoni. Gogu na Magogu i mlangoni. Vita ya mataifa mbalimbali i mlangoni. Dunia inakwenda kutikisika kwa vita. Mungu atusaidie. Nije Tanzania kwetu hapa. Tuombe taifa letu la Tanzania, tuombe sana. Yanayotokea, unayoyasikia, unayoyaona ni mengi. Tuombe taifa la Tanzania. Mungu atuvushe katika pilika pilika zilizoko mbele yetu, kampeni, uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Mungu airehemu taifa la Tanzania, atusamee, atusaidie tuvuke salama. Tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuombe. Unasema siwezi kuomba, una lako jambo. Tuombe taifa, tuombe rais, tuombe sana. Dunia inatikisika mno kila kona. Vita nayosema ya Gogu na Magogu tayari ni kama imeshaanza. Kila kona, kila eneo, kila pande ni shida. Tuombe sana, tuombe sana. Tanzania tunahitaji amani, tunahitaji utulivu na haki. Mungu atusaidie taifa la Tanzania, haya mambo tuweze kuyashuhudia kwa macho yetu. Asante, endelea kuomba. Tuombee taifa la Tanzania. Mwombee Rais Samia. Amen.